Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 15 na ya 16. Ndiyo kanisa la Bwana, karibuni sana wapendwa, na wakaribisha mno. Tuendelee na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa hii neema. Wapendwa, tusiichezee, tuipokee katika upendo mwingi. Naomba uandae Biblia yako karibu, nami naitwa Mwalimu Petro. Tusome wote neno la Bwana siku ya leo. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Baba unatupa nafasi wanao kuungana maeneo mbalimbali kwa njia ya damu ya Yesu ili kulisoma neno lako. Tunaamini katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, utusimamie ili tuweze kusoma neno lako la uzima, tuweze kulielewa na lipate nafasi ya kutujenga na situjengeke. E Bwana, tusimamie watoto wako, tusamee maeneo yote ambayo tumekosea. Damu yako Yesu itutakase na kutusafisha, ili sote tupate neema ya kulielewa neno lako na kuimarishwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Kanisa la Mungu, tunasonga mbele na kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ambapo leo tutaenda kuangalia ile sura ya 15 na sura ya 16. Katika sura ya 15 tutaangalia jambo kubwa moja, ambapo itakuwa ni ibada ya kulipandisha sanduku la agano huko Yerusalemu. Na katika sura ya 16 ya kitabu hiki tutapata nafasi ya kuona juu ya huduma ya Walawi mbele ya sanduku la agano. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 15 na sura ya 16.
Mlango wa 15. Basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi, akapaweka tayari mahali kwa ajili ya sanduku la Mungu, akalipiga hema. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliowachagua Bwana ili walichukue sanduku la Mungu na kumtumikia daima. Basi Daudi akawakusanya Israeli wote huko Yerusalemu ili kulipandisha sanduku la Bwana mpaka mahali pake alipoliwekea tayari. Daudi akawakutanisha wana wa Haruni na Walawi, wa wana wa Kohathi, Urieli mkuu wao na nduguze 120, na wana wa Merari, Asaya mkuu wao na nduguze 220, wa wana wa Gershoni, Yoeli mkuu wao na nduguze 130, wa wana wa Elisafani, Shemaya mkuu wao na nduguze 200, wa wana wa Hebroni, Elieli mkuu wao na nduguze 80, wa wana wa Uzieli, Aminadabu mkuu wao na nduguze 112. Tena Daudi akawaita Sadoki na Abiathari makuhani na hao Walawi, Urieli, Asaya, Yoeli, Shemaya, Elieli na Aminadabu. Akawaambia, ninyi ni vichwa vya mbari za baba za Walawi, jitakaseni ninyi na ndugu zenu, ili mlipandishe sanduku la Bwana Mungu wa Israeli mpaka mahali pale nilipoliwekea tayari. Kwani kwa sababu ninyi hamkulichukua safari ya kwanza, Bwana Mungu wetu alitufurikia, kwa maana hatukumtafuta sawasawa na sheria. Basi makuhani na Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana Mungu wa Israeli. Na wana wa Walawi wakalichukua sanduku la Mungu mabegani mwao kwa miti yake, kama vile Musa alivyoamuru, sawasawa na neno la Bwana. Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige na kupaza sauti kwa furaha. Basi Walawi wakamwagiza Hemani mwana wa Yoeli na wanduguze Asafu mwana wa Berekia, na wa wana wa Merari ndugu zao Ethani mwana wa Kishi, na pamoja nao ndugu zao kwa cheo cha pili Zekaria na Yaasieli na Shemiramothi na Yehieli na Uni na Eliabu na Benaya na Maaseya na Matithia na Elifelehu na Mikneya na Obed-Edomu na Yeieli mabawabu.
Hivyo hao waimbaji Hemani, Asafu na Ethani wakaagizwa kupigwa matoazi yao ya shaba kwa sauti kuu. Na Zekaria na Yaasieli na Shemiramothi na Yehieli na Uni na Eliabu na Maaseya na Benaya wenye vinanda vya sauti ya Alamothi. Na Matithia na Elifelehu na Miknea na Obed-Edomu na Yeieli na Azazia wenye vinubi vya sauti ya Sheminithi waongoze. Na Kenania mkuu wa Walawi alikuwa juu ya uchukuzi, yeye aliusimamia uchukuzi kwa sababu alikuwa mstadi. Na Berekia na Elkana walikuwa mabawabu kwa ajili ya sanduku. Na Shebania na Yoshafati na Nethaneli na Amasai na Zekaria na Benaya na Eliezeri makuhani wakapiga baragumu mbele ya sanduku la Mungu. Na Obed-Edomu na Yehia walikuwa mabawabu kwa ajili ya sanduku. Basi Daudi na wana wa Israeli na maakida wa maelfu wakaenda ili kulipandisha sanduku la agano la Bwana kutoka nyumbani mwa Obed-Edomu kwa furaha kuu. Hata ikawa Mungu alipowajalia Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana, wakachinja ng'ombe 7 na kondoo waume 7. Naye Daudi alikuwa amevaa joho ya kitani safi, na Walawi wote waliolichukua sanduku, na waimbaji, na Kenania msimamizi wa uchukuzi, na waimbaji. Naye Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Ndivyo Israeli wote walivyolipandisha sanduku la agano la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta na kwa baragumu na kwa matoazi, wakapiga sauti kuu kwa vinanda na vinubi. Hata ikawa sanduku la Bwana lilipofika mjini kwa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akicheza na kushangilia, akamdharau moyoni mwake. Mlango wa 16. Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyopiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Kisha akawagawia kila mtu wa Israeli, waume kwa wake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Asafu mkuu wao, na wapili wake Zekaria, na Yeieli na Shemiramothi na Yehieli na Matithia na Eliabu na Benaya na Obed-Edomu na Yeieli wenye vinanda na vinubi, naye Asafu mwenye kupiga matoazi. Nao makuhani Benaya na Yahazieli wenye baragumu daima mbele ya sanduku la agano la Mungu. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Israeli, mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo, wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wenu, duniani mote mna hukumu zake. Likumbukeni agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu, na uwapo wake kwa Isaka, alilomthibitishia Yakobo kuwa amri, na Israeli liwe agano la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa, mlipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, naam, watu wachache na wageni ndani yake. Wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Mwimbieni Bwana nchi yote, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka, mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie. Na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki. Bahari na ivume na vyote viijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nanyi mkaseme, Ee Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Na watu wote wakasema, Amina, wakamhimidi Bwana. Basi akawaacha huko mbele ya sanduku la agano la Bwana Asafu na nduguze, ili watumike mbele ya sanduku daima kila siku kama ilivyokuwa kazi yake. Naye Obed-Edomu pamoja na ndugu zao 68, Obed-Edomu na mwana wa Yeduthuni na Hosa wawe mabawabu. Na Sadoki kuhani na nduguze makuhani mbele ya maskani ya Bwana katika mahali pa juu palipokuwa huko Gibeoni, ili kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa daima, asubuhi na jioni, naam, sawasawa na yote yaliyoandikwa katika Torati ya Bwana aliyowaamuru Israeli. Na pamoja nao Hemani na Yeduthuni na wale wengine waliochaguliwa waliotajwa majina yao, ili kumshukuru Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Na pamoja nao Hemani na Yeduthuni wenye baragumu na matoazi, kwa hao watakaovumisha sauti na vinanda kwa ajili ya hizo nyimbo za Mungu. Na hao wana wa Yeduthuni wawepo mlangoni. Kisha watu wote wakaenda zao kila mtu nyumbani kwake. Naye Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake.